Jina langu naitwa Muhono Nation, ni meneja wakala wa vipimo mkoa wa Ilala. Leo tunaendelea na zoezi la ukaguzi wa vifaa vinavyotumika katika ujenzi, na leo tupo katika eneo la Buguruni kwa ajili ya kujiridhisha kama bidhaa zinazotumika katika vifaa vya ujenzi zinaendana na matakwa na sheria ya wakala wa vipimo. Na tumejaribu kuangalia bidhaa za nondo, simenti, wallput, mabati na kwa ujumla ni vifaa vya ujenzi. Tumezikuta kwa eneo hili nyingi, nyingi tumezikuta ziko zinaendana na sheria ya wakala wa vipimo. Ila ningependa kutoa rai kwa wafanyabiashara wa bidhaa za ujenzi wanapopata mashaka na bidhaa zao waone wakala wa vipimo. Pia watumiaji wa vifaa vya ujenzi wanapopata mashaka na bidhaa yao wanaponunua wawasiliane na wakala wa vipimo mkoa wa Ilala. Tumefanya zoezi hili kwa hapa Buguruni kwa sababu ni eneo ambalo lina vifaa vingi vya ujenzi na kwa eneo hili ndilo kubwa kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam. Pia ningependa kuwakumbusha wazalishaji wanapozalisha wazalishe bidhaa ambazo zinaendana na sheria ya wakala wa vipimo, kwa sababu tuna uhakika elimu tumeshawapa, wanayo na wanafahamu. Pia hizi bidhaa, ili mtu aweze kuijua hii bidhaa iko sawa au inaendana na matakwa ya sheria ya wakala wa vipimo, anatakiwa ile bidhaa iwe imeandikwa. Kwa mfano kama ni nondo milimita 16, imeandikwa milimita 16. Nondo imetoka kwa nani? Kwa mzalishaji, jina la mzalishaji lazima liwepo pale. Bati lazima imeandikwa, kama ni geji 30 ni geji 30, lazima ziwe zimeandikwa. Kama unanunua simenti lazima kama ni kilo 50 iwe imeandikwa na imetoka kwa nani. Hivyo ndio vitu ambavyo vya kuzingatia, na ukiona haijaandikwa chochote unaweza ukawasiliana na wakala wa vipimo kwamba kuna nimenunua bidhaa lakini nina mashaka kwamba haijawa na maandishi yoyote kwamba kuonyesha hiki nilichonunua kweli ni sahihi au sio sahihi. Na ukitaka kuwasiliana na ofisi ya wakala wa vipimo kwa mkoa wa Ilala, ipo Ilala Boma pale karibu na jengo la Mwalimu House, tutatazamana na soko la Ilala. Lakini pia tuna ambao wapo na Ilala, na mbali na Ilala, pia tuna mikoa, tuna ofisi katika kila mkoa. Tuna ofisi za mikoa ya Kinondoni, tuna ofisi za mikoa ya Temeke na mikoa mingine yote tuna ofisi. Lakini wale ambao wako mbali kabisa na ofisi, kuna namba ambao za bure ambazo tunauaga mara nyingi tunatoa. Hiyo mtu yoyote ambaye anapata mashaka na bidhaa aliyonunua au anayoitumia anaweza kutumia namba 0800 11 00 97. Hiyo ni namba ya bure ambayo anaweza akaitumia. Asanteni sana.
Labda kwa nini mmekuja sokoni na si kwenye viwanda ambapo ndipo wanapozalisha, lakini pia kwenye maeneo ya bandari ambapo ndipo bidhaa hizi zinaingia kutoka maeneo mbalimbali?
Kama nilivyotangulia kusema, huu ni ukaguzi ambao tunaofanya mara kwa mara. Tumekuja leo kwenye hardware kukagua, lakini hata viwandani tunakwenda kukagua. Kwa hiyo lazima tujiridhishe, je, hizi bidhaa zinapotoka viwandani ndio hizo hizo ambazo zipo sokoni? Kwa mfano unaweza ukaenda kiwandani ukakagua simenti ukaikuta sawa. Je, huu sawa ambao uko kiwandani ndio huo huo unakwenda mpaka kwa mnunuzi wa mwisho? Ndio maana tumekuja kwenye hardware, lakini sio kwamba tumekuja kwenye hardware, hadi huko viwandani tuna ili zoezi huwa linafanyika.
Kwa ujumla hali ikoje kwenye vifaa hivi vya ujenzi? Kwa sababu kuna malalamiko sana.
Kwa ujumla kama tulivyojionea kwa hapa, tumeona bidhaa ziko katika hali nzuri.
Tumepima nondo, tumepima na hizo wall put na tumeona zote zipo katika hali nzuri, lakini sio kusema kwamba ndio tunaacha, tunaendelea kukagua kwa sababu unaweza ukaona leo ni hali nzuri, kesho ukakuta hali tofauti. Na mtu inapotokea anakutwa na kosa, sheria ya vipimo iko wazi, ina adhabu ambayo imeweka ni faini na kifungo pia, ambayo hiyo faini ni inaanzia kuanzia 100,000 kiwango cha chini kwa kosa moja na mpaka milioni 20.
Na Mtanzania anahitaji kujua kama hii bidhaa ndio yenyewe au sio yenyewe, au anatakiwa awe anatembea na kifaa na yeye cha kupima?
Ndio maana ikawepo taasisi kwa ajili ya kumlinda Mtanzania. Kama mwanzo nimesema, Tanzania anapopata mashaka na bidhaa yoyote au kama anaona anataka kwenda kununua bidhaa ya ujenzi, anaweza akaja kwetu, tunatoa huduma ya ushauri, tunatoa huduma jinsi ya kujua bidhaa ambayo ipo nani. Kikubwa zaidi aangalie kama ile bidhaa imeandikwa. Kwa mfano nimesema anataka kununua bati geji 30, iandikwe geji 30. Anapoinunua, anapoiona, anaitilia mashaka, ni kuja kutuona sisi ambao ndio tuna utaalamu huo wa kujua hii bidhaa ni kweli ni sawa au sio sawa, ili apate thamani ya kile anachopewa na